Kwa majina naitwa Dynasty Mpenda, natokea shule ya sekondari Igwachanya.
Mnajisikiaje kugawia taulo hizi na mmeambiwa zinatofautiana vipi na taulo nyingine?
Hey, tunashukuru sana, tunajisikia vizuri, zinatofautiana kwa sababu hizi hapa zinadumu zaidi ya miaka 4, tofauti na zile tulikuwa tunatupatupa ovyo, zinakakaa ovyo, lakini hizi zinatusaidia. Mazingira yalikuwa machafu, mazingira yatakuwa masafi muda wote. Tunawashukuru sana.
Na mmepatiwa elimu ya nini na nini?
Jinsi ya kutumia, jinsi ya kuvitunza, jinsi ya kujikinga na magonjwa, elimu ya ukatili wa kijinsia.
Na mna kipi cha kusema kwa shirika ambalo wamejitolea kuwasaidia?
Tunawashukuru sana, Mungu awabariki, aongezee, aendelee kuwasaidia shule zingine ambazo hawana vitu kama hivi, waendelee kutoa elimu kwenye jamii na wazazi wetu waendelee kupewa elimu ili mwanamke akija akiwa kwenye hedhi ajue jinsi ya kujisitiri, jinsi ya na kuendelea na masomo.
Mchaula, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Igwachanya.
Tuambie ni vitu gani ambavyo mmejifunza leo kutoka shirika la HUST?
Siku ya leo tumejifunza kuhusu hedhi salama kwa mwanamke, na tumejifunza kwamba mwanamke ni jinsi gani a maintain mwili wake, a maintain usafi akiwa katika kipindi cha hedhi. Na tumejifunza pia kuhusiana na matumizi ya taulo za kike ambazo wasichana wamegawiwa kwa ajili ya kujisitiri vyema kipindi wanapokuwa katika hedhi.
Ulikuwa una uelewa kiasi gani kuhusiana na hedhi na leo umeongezewa nini labda?
Kuhusiana na hedhi, nilikuwa ninauelewa kwamba mwanamke inabidi ajitahidi kuhakikisha anakuwa msafi katika kipindi cha hedhi. Lakini leo na mimi nilichokuwa ninaelewa kwamba hedhi inawahusu wanawake tu, lakini leo nimejifunza kwamba elimu ya hedhi inabidi itolewe kwa wote, wanaume na wanawake, kwa sababu itawasaidia hata wanaume kuwatengea bajeti wanawake katika kununua labda taulo za kike na kuwapa elimu pia katika kipindi cha hedhi ili waweze kumaintain usafi.
Kwa majina naitwa Junior Nuru Nyachi, natokea hapa Igwachanya. Pia kwenye elimu ya leo nimejifunza kwamba napaswa kuzingatia sana masuala ambayo yanapatikana kwa jamii zetu hata kwa hapa shuleni kuhusu hedhi na kuweza kuwasaidia watu wote wanaopatikana hapa shuleni na kusaidia wao kuwa comfortable wakati wakiwa darasani hata wakiwa katika jamii zao. Pia inasaidia hawa wanawake wakati wakiwa darasani wasiwe na ule ukimya wakiwa darasani, waweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Pia inaweza kuwasaidia wakati wakifika katika familia zao, kuweza kuwasaidia watu zao hata wenyewe pia, kwa wanaume hata kwa wanawake wote.
Vipi kuhusu masuala ya ukatili, mmejifunza nini?
Kwa masuala ya ukatili tumejifunza kwamba ukatili unaweza kutokea maeneo yote, hata hapa shuleni unaweza kutokea pale ambapo mwanamke akalazimishwa na mwalimu akafanya mapenzi na yeye ili aweze kumsaidia katika kitengo fulani. Kwa mfano kama akiwa ametoka kufanya mtihani afu mwalimu akamwambia hivi, ufanye na mimi kitu fulani ili niweze kusaidia kwenye mtihani wako uweze kufaulu, na ule mwanamke akakataa na kuanza kumbugu kutia kitendo kingine.
Na itakuwa ni msaada gani sasa kwenye maisha yako elimu ambayo umeipata leo?
Itanisaidia katika familia yangu, hata kuisaidia katika mambo mbalimbali. Kwa mfano kama nikipata mtoto wa kike kumsaidia kipindi kile cha hedhi atakapopata hedhi, na kuweza kusaidia mke wangu kwa mfano pale akiwa anaumwa, kuweza kumsaidia kipindi kile cha hedhi.
Naitwa Tumaini Hassani Kambaulaya, natokea shule ya sekondari Igwachanya. Nimejisikia vizuri kugawa taulo za kike kwa sababu muda mwingine nilikuwa sina hela matumizi, yani kwamba niende nikanunue pedi zile za madukani, nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nilikuwa na azima tu kwa watu, lakini kwa sasa naweza kuvaa kwa sababu nimeshapata. Hebu kabisa nifungue.
Usifungue, unanipoteza muda wangu. Sawa, unafikiri hizi zitawasaidia vipi kwenye kufanya vizuri kwenye mitihani yenu?
Kwa hiyo itatusaidia kwa sababu mara ya kwanza alikuwa inawezekana mwanafunzi asiingie darasani kwa ajili ya kufanyaje, kukosa pedi na kwenda kulala mabwenini. Lakini kwa sasa kwa kuwa tunazo hizi hapa, tutakuwa muda wote tuko vizuri, tutaingia madarasani kwa sababu tulikuwa tumpata kile kitu ambacho kinatusaidia kujikizi wakati tuko katika hedhi.
Unawaambia nini shirika ambao wameamua kuwasaidieni wenyewe hasa wanafunzi wasichana wa shule ya sekondari Igwachanya?
Nawashukuru sana, nasema asante na Mungu awabariki kwa kazi walioifanya, watabarikiwa na Mungu.
Babu yenu, mama zenu waliopo kule nyumbani, maanake watoto wangu wa kike, mimi bahati mbaya nimepata watoto wa kike watano, ila wanasoma wote, wengine wameshafika chuo kikuu. Yaani hela za kununulia pedi, ndio maana nasema sina siri hapa. Hela za kununulia pedi natoaga mimi, hawataki kwa mama, manake anawapa kidogo, hazitoshi, si ndio? Kwa hiyo wananiombaga, yani wanaomba mahitaji yote. Wanapotaka kupewa hela ya matumizi mengine ya kununulia na pedi, atakwambia baba, tunataka hela ya kununulia pedi. Hamna siri pale. Kwa hiyo nyumbani kwangu inakuwa siri hamna. Nawaomba na ninyi watoto na ninyi wazazi, swala la mtoto kwenda hedhi sio la siri. Ukifanya siri unakuwa unafanya unyanyapaa, unakuwa unawanyanyapaa watoto, kwa sababu tendo la mtoto au mwanamke kwenda hedhi ni tendo la heshima, ni tendo zuri kweli kweli, kwa sababu ndo mwanzo wa maisha ya binadamu. Tarehe 12 nilifundishwa hivi, wakaniambia tarehe 12 kwamba mwanamke akianza hedhi anakwenda hedhi mara siku 3000. Uongo mwalimu? Mimi kichwa bado kinafanya kazi vizuri. Nikifundishwa vitu hata miaka 3 nikikaa nakumbuka.
Havitoki.
Havitoki. Ukiniuliza leo mwaka 82 wakati niko form 1 nilisoma nini, Bunsen burner sijui kwenda karudi nakumbuka. Sawa bwana. Kwa hiyo naomba niwaambie tulipata elimu tarehe 12 na leo mlikuwa mnapata elimu ninyi wanafunzi na ninyi wazazi. Ninawaomba tuheshimu sana shirika hili, tulipongeze sana na tunapewa bure. Kuna mtu ameambia tu hela, si ndio? Lakini wanasema ile seti yote ile ambayo binti unaweza kutumia miaka 3 mpaka 4 ina zaidi ya shilingi 38,000 nisipokosea. 33. Ehe, uliniambia 38. Sasa kumbe ulikuwa unaingiza na hiyo yenye chupi na hivi. Na yenye chupi kwani ni kitu gani? Ni sawa sawa. Sawa? Kwa hiyo alituambia ina gharama ya shilingi 38,000. Mmepewa bure. Kuna mtu hajapewa? Hivi tumegawa kwa wote? Nitagawa mimi. Kumbe ndio maana mnaitwa mgeni rasmi. Hamjapata? Nitatoa, babu atatoa leo. Sawa? Kwa hiyo mkatumie vizuri kadiri ya maelekezo mliopewa. Msianze kuibiana. Mimi nawajua tabia ya watoto wakishakuwa wengi. Msianze kuibiana. Wewe unashindwa kufua vizuri, utaanza kuiba ya mwenzako alifua vizuri, aliweka vizuri. Na yenyewe itakuwa ni mwanzo wa magonjwa, ma UTI na kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo najua elimu wametoa vizuri. Tunza kilicho chako, sawa? Fua vizuri, kausha vizuri, tunza, subiria baada ya siku 30 zingine, sijui 21, sijui ngapi. Sawa? Subiria uanze kutumia tena kwa usalama ili uhudhurie masomo vizuri. Ninayo imani ninyi wawezeshaji na ninyi mnayetupa hicho kitu lazima kitaleta matokeo chanya hapa Igwachanya Sekondari kwa wasichana, kwa sababu ninayo imani kubwa kwamba sasa watahudhuria masomo yote vizuri sana. Siku zingine walikuwa wanafichama hawa, anaona yuko hedhi, hana vitambaa vizuri, hana pedi nzuri, anaona bora aseme tumbo linauma ili angalau zipungue damu, halafu aweze kufanya nini? Kwenda darasani. Uongo kweli? Sasa mtahudhuria vizuri kwa sababu mtakuwa kitu kizuri cha kujistiri. Si sawa jamani? Kwa hiyo kama hamjapata na mimi mgeni rasmi nitagawa, nipo tayari nitagawa vizuri kweli kweli. Kama ninavyopitaga kwenye shule za msingi na wagawia peni za kufanyia mtihani, nasema zitakuwa na upako. Hata hizi zitakuwa na upako. Sawa jamani? Mtatumia vizuri, zitawafaa vizuri, mtaendelea na masomo vizuri sana. Lakini wazazi mliohudhuria hapa, nimekuta idadi kubwa wamehudhuria watu wa Dulam na Idindirimunyu. Hao wengine, mratibu upo, mtendaji wa kata hayupo, utampa taarifa.
Yupo mwakilishi wa mtendaji wa kata huyu yupo.
Yuko mwakilishi.
Wa mtendaji wa kata, okay. Ukampe taarifa, mwambie tulikuwa na diwani amesema vijiji ambavyo havijaleta watu hapa, wao walipata elimu, wakatoa elimu huko kijijini. Sawa? Au watu wa Njombe hawezi kuja tena. Wakatoa elimu wananchi waweze kuelewa kwamba tulikuwa na tukio 1 2 3 ambalo watoto wao wamepewa hizo seti za wakati wakiwa hedhi. Sawa? Waambie ni salama vizuri, zimepokelewa ngazi ya halmashauri ya kiwilaya, watu wote tunajua, na hatutumii sisi tu, nchi nzima sasa wanatumia. Sawa bwana? Tulipewa historia kwamba wenzetu huko Dar es Salaam sasa wanatafuta zitapatikana wapi. Wanawatafuta hao watu ili waweze kwenda kuzigawa kule. Sisi tumepata neema, tunazigawa hapa. Sawa jamani? Baada ya kuwa nimeyasema hayo,
5 hivi. Na kwa ugeni huu uliokuja wa wenzetu kutoka Njombe, hawa
HUST.
HUST, kupitia mradi huu ambao wametuletea kugawa taulo za kike, kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye shule. Kwa jamii ya Wabena, habari ya kuongelea hedhi salama kwanza ni jambo watu wanakushangaa. Imekuwa ni kama jambo la kificho, jambo la siri. Lakini kwa wenzetu waliokuja kutuletea elimu hii wamesema hili ni jambo ambalo kulingana na programu yao walioileta ni kwamba hakuna swala la kuweka vificho. Ni mpango ambao upo kuanzia sasa mpaka 2000 itakapofika 2030 leo linazungumzwa wazi bila kificho chochote. Kwa hiyo wamekuja, wameongea na wanafunzi, wameongea na walimu, wameongea na wazazi. Siku ya leo kiujumla, kwa sababu tulikuwa na kibali kutoka kwa mkurugenzi, hatujafundisha. Kazi ilikuwa ni hii tu, kwa sababu nayo tuliona katika jamii ina umuhimu wake mkubwa. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na vifaa hivyo ambavyo wamegawa kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Huko nyuma kulikuwa na athari kama nilivyosema mwanzo, kulingana na jamii ya wenzetu wa Bena, kwa sababu ilikuwa ni jambo la siri. Mwanafunzi alikuwa hawezi kusema kwamba wanafunzi, ukiwa mwalimu wa darasa, mwalimu wa zamu, mtoto wa kike anakuja kuomba ruhusa, mimi na kichwa kinauma, naomba. Kumbe ameona zile dalili za kuingia kwenye siku zake au hedhi. Kwa hiyo anaogopa kwamba nikiendelea kukaa hapa kwa sababu sijihifadhi kiusalama, basi bora nirudi nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtoto yule amekaa nyumbani, ulitoa ruhusa Jumatatu, anakuja kuonekana Jumatatu nyingine. Ila wale walimu wangu wasaidizi, hasa matron wa shule wale, wanagundua kwamba huyu mtoto alikuwa kwenye siku zake. Sasa ile kuficha, unakosa masomo mwezi huu siku 7, utakuja mwezi mwingine siku 7. Kwa hiyo ili ilikuwa inawarudisha kitaaluma nyuma sana. Lakini kulingana na msaada tulioupata huu mkubwa na elimu ambayo wameitoa kwa watoto wetu wa kike kwamba wakishapata hizi taulo za kike ambazo zina viwango vya juu vimethibitishwa sasa hizi Tanzania nzima kutoka kwa wenzetu hawa HUST, basi naamini sasa wasichana watakuwa wanaweza watajengewa uwezo wa kujiamini. Anajua hata akiwa kwenye siku zake, kwenye hedhi, basi tuna kama walivyosema wenzetu itakuwa ni hedhi salama, kwa sababu kwanza mwanafunzi amejengewa kujiamini, atakuwa na confidence, akishajihifadhi vile basi mambo yatakwenda vizuri. Zile siku alizokuwa anapoteza darasani hawezi kuzipoteza tena. Kwa hiyo tunaamini kutoka sasa, baada ya msaada huu, wasichana kitaaluma watafanya vizuri sana, kwa sababu ile hofu iliyokuwa inawatangulia kabla, anaona dalili fulani hivi, anajua sasa tayari siku zangu zinataka kuja, ndio anaanza kuomba ruhusa. Kwa hiyo saa hizi ya kuomba ruhusa haikuwepo. Na uzuri wake ni nini? Ni kwamba hata leo wazazi wao na wenyewe tumewaita, tumewaambia na gharama ambayo wenzetu kwa mtoto mmoja ile package nzima kwamba inakwenda karibu 35 mpaka na mafunzo yenyewe haya karibu 38,000. Kwa hiyo mzazi naye amejua kwamba tumemsaidia. Kama mzazi ana mtoto wa kidato cha kwanza kwa package ile nzima, maana yake mtoto atatumia kuanzia kidato cha kwanza mpaka anafika kidato cha 4, maadamu tu anazifua vizuri, anaandika vizuri, basi maisha yanakwenda. Kwa hiyo kwa upande mwingine msaada huu umewasaidia hata wazazi kiuchumi, badala ya kusema atakuwa anatumia ile fedha ya kununua pedi za mtoto wake. Sasa ile fedha kama mtoto atakuwa anaomba, basi itakuwa ni matumizi mengine ya kununulia kalamu, daftari, sabuni na vitu vingine, kwa sababu kwenye upande wa taulo za kike tayari wenzetu wa HUST wamesha cover kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo limetuletea faida kubwa hasa kwa wakati huo wa baadaye.
Mwalimu, unazungumziaje elimu ya ukatili ambayo ameitoa pia kwa makundi hayo yote uliyoyataja?
Na kwa habari ya elimu ya ukatili, nadhani tulipokuwa na wazazi pale, kimekuwa ni kitu ambacho ni kama mtu anahubiri Alafu mtu awe ameguswa na yale mahubiri, kwa sababu wazazi tulipokuwa nao pale na wenyewe wakaanza kushtuka wakati waliokuwa wanatoa elimu ile wenzetu HUST, wazazi na wenyewe wakawa wanashtuka kwamba saa hizi ulimwengu tulionao ni kama hatuaminiani. Zamani mtoto anaweza akasafiri kutoka kwa mzazi wake anaenda kukaa kwa shangazi, anaenda kukaa kwa mjomba, unakuwa na amani kabisa kwamba mtoto wangu atakuwa salama. Lakini kwa wenzetu waliokuja kutuelimisha kutoka Njombe leo wa HUST, imeonekana kwa sasa ukisema mtoto anaenda kulala na shangazi yake, atakayomfundisha ni mambo mengine. Anaenda kulala na mjomba, atakayomfundisha ni mambo mengine. Sijui nani. Kwa hiyo elimu hii pia imewapa mwanga wazazi ambao walikuwa wanasikia leo kwamba kumbe kwa sasa hakuna kuaminiana. Hata wazazi wenyewe na ukatili, ufafanuzi walioutoa kwa maana ya ukatili, watu wengi sana tumepata darasa jipya, tumeelewa mambo ya ukatili yanavyofanyika na namna ya kuyazuia. Kwa hiyo wametupa darasa kubwa sana kwa maana ya ukatili, kwa sababu wamesema ili mtoto aweze kufanya aongee kile shida alionayo, ni lazima kwanza umweke karibu, awe kama rafiki, ndipo anaweza akasema shida zake. Vinginevyo basi wametaja aina nyingi za ukatili. Hata wazazi walikuwa wanaulizwa hivi na hivi, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa nini ambao unaweza kumwathiri mtoto. Kwa hiyo nalo hili limetuachia elimu kubwa sana ambayo wazazi wameona kwamba kumbe kuna ukatili wa aina nyingi katika familia. Wakati mwingine hata watu wa karibu wa familia unaowaamini wanaweza kumfanyia ukatili mtoto.